Huu ni mwelekeo ulio muafaka wa kuingia kwenye uchumi wa kati. Wananchi watakapokuwa wanalima mazao yao, yakiwepo mazao ya mpunga, wanapoleta hapa, mmeelezwa hapa kwamba zaidi ya bilioni kadhaa zimeenda vijijini kwa ajili ya wakulima wetu, wanapata soko. Kitu kikubwa katika biashara ya dunia ya leo ni soko. Soko ni kitu kikubwa. Tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, kikubwa ni pamoja na kutafuta soko, kwa sababu mnapokuwa ndani ya East Africa Community soko lake ni la watu milioni 165. Tuko kwenye SADC, sisi ni wanachama wa SADC. Moja ya faida yake ni soko la watu zaidi ya milioni 400. Soko ni muhimu. Kwa hiyo wakulima wetu wanapofanya kazi, wanatumia nguvu zao, wanatumia jasho lao. Panapokuwa na masoko, panapokuwa na viwanda ambapo wanaweza wakaprocess mazao yao, hicho ni kitu cha kujivunia sana. Na ndiyo maana nasema kwa dhati nawapongeza sana wawekezaji hawa kwa kuwekeza kiwanda kinachohusu mazao ya kilimo, na nawapongeza wawekezaji wengine wanaoendelea kuwekeza katika viwanda vingine vikiwemo vya mifugo, uvuvi na kadhalika. Leo nilikuwa pale nafungua kiwanda cha ngozi. Nilimsema kidogo mbunge wenu wa hapa Morogoro, ni rafiki yangu, lakini kwenye ukweli lazima uuseme. Rafiki yangu mbunge Abood, na bahati nzuri yuko hapa, ni mwekezaji mzuri wa mabasi hapa Morogoro. Lakini kwenye miaka ya 96 kwenye viwanda hivi vilivyojengwa na Nyerere, na Nyerere apumzike kwa amani huko, alipewa viwanda viwili. Kimoja ni cha Maproc na kingine ni Canvas. Baada ya kutangazwa akaonekana yeye anaweza akaviendesha, na serikali kwenye mwaka 96 ikampa viwanda hivyo vikubwa. Kiwanda cha Moproco ndicho kilikuwa kiwanda kikubwa kinachotengeneza mafuta ambayo yako kwenye solid form. Mimi niliwahi kukitembelea kwa sababu mimi nimewahi kushiriki pia kwenye viwanda. Kilikuwa kinatengeneza mafuta ya maji maji, lakini na mafuta ambayo yako kwenye solid form, yako neutralized, yako deodorized na process zote na double refined. Tangu 96 kilijisukuma sukuma mpaka leo miaka 24 hakijatengeneza tena mafuta. Kiwanda cha Canvas ninyi mnafahamu, pamoja na nyumba zilizokuwa zimejengwa na Nyerere. Sasa unaweza ukajiuliza, miaka yote 24 kwa nini alikaa na hivi viwanda hata hakujirudisha? Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliko huko, machozi yake yanalilia kaburini, kwa sababu ajira za watu wa Morogoro zimepotea. Vile viwanda vilikuwa vinatoa ajira kwa watu wa Morogoro, na bahati nzuri watu wa Morogoro ni wapiga kura wake, ndio waliompigia kura. Kwa hiyo ajira ya Moproco ikapotea, ajira ya Canvas ikapotea, watu wakakosa ajira, wengine wakachanganyikiwa, ndoa zikavunjika, wapo wengine waliokufa, yeye akawa anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. Morogoro oye! Sasa unaweza ukajiuliza ni kipi kizuri, kuwabeba waliokufa kwenda kuzika au kutoa ajira kwa hao walio wazima watengeneze pesa? Sasa hili sikutaka kuja kulizungumza wakati wa kampeni, kwa sababu ninajua ni mwanachama mzuri wa CCM.
Lakini kwenye hili la viwanda siwezi nikampongeza. Ni lazima niwe mkweli na ni lazima niseme ukweli. Na katika kitu ambacho kinaniuma mimi kama Mtanzania wa kawaida, mtoto wa maskini kule vijijini, ni jinsi Tanzania tulivyoingia kwenye mkenge wa kubinafsisha viwanda vyetu.